Let me ask you.
Hapana, twende tukaongelea kwa nyumba.
Acha nikuulize.
Ai, mimi nimechoka.
Ah, babe. I can't imagine.
Nimechoka.
Acha kwanza nikuulize.
Nimechoka, najua inanichoma like literally.
Ah, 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 jua acha ikuchome. Hiyo si mind kwa sahi.
Ah ah.
Let me ask you. Hmm?
Mm-mm.
After all tumetoka na wewe.
Ndo nasema mbona hadi wa
After vitu zote tumefanya na wewe. Ah, you are my sister.
ah ah.
Ah, let us be realistic. Wewe ni sister.
Kuja mkono.
Kufanya nini? Ni vizuri nikuumize for truth.
Ah.
Niangalie hapa.
Mm-mm.
Niangalie.
Twende home tuongelee story.
Niangalie.
It's not funny.
Niangalie.
It's not funny.
Niangalie. If you won't tell me the truth, this day you will regret it.
Ah.
Niambie ukweli. Niambie ukweli.
Si nakwambia yangu.
I'll slap you. Nitakuslap.
Kuna tu vyombo na kajiko na kandoo. So I'm talking like this kwa sababu tuko hapa na mwenye nyumba, wache mwenyewe atuelezee ana feel aje na anaendelea aje kwa sasa. Corrine, karibu.
Hello guys. Saseni.
Sasa una feel aje?
Well, say na feel vizuri. I'm happy.
Yeah.
Yeah, because of you guys. Kito's family. Yeah, nashukuru sana.
Tukiwa hapa hivi tuko kwa nyumba ya Corrine, sitasema nyumba iko wapi, but hii nyumba tulimanage kuilipa 4000. So tulilipa rent ya miezi 2 na tukalipa na deposit. Nimesikia tu wamekuita mahali, mumefanya aje, unaniambia oh, pigia Dani simu, pigia mama Dani simu, mimi nataka you quit hiyo kitu. Juu nikisikia sasa unaongea na hizo vitu tutakosana na wewe pia, mimi nitakuchukia. Yes, hey guys, manze. Ni asubuhi. Nimekuwa nataka kuingia mambo yangu ya kawaida na my people, mimi nimesema thank you. Asanteni sana. Leo ni ile siku na leo ni hii siku. Leo ni siku gani?
Leo ni Tuesday.
Leo ni Tuesday. I think tulikuwa na nyinyi live Sunday juzi usiku. Jana hamjaona nikiweka video yoyote. Leo kuna video nimeweka ya kwanza iliingia. Sijui kuna ingine ikaingia, hii ni ya tatu ama sijui ndio ya pili, sijajua jamaa wangu amenipangia aje. But mimi nimekuja tu hapa with only one agenda. Nimekuja hapa na agenda ya Corrine. For those who supported us, we say thank you. But still we need your support and we need your help because now we are here. Na sitawaambia tuko hapa na mtungi ya maji. Director, umeona mtungi ya maji? Tuko na besheni na tuko na mitungi mbili, tuko na kanini kakitoka kutupa takataka. Na other side tuko pale na ndoo. Nawaonyesha, si ndio? So meaning this house iko na mwenyewe sahi. Hii nyumba iko na mwenyewe, kuna kajiko kako pale, kajiko kakupika. Director, waonyeshe kajiko sasa. Waonyeshe kajiko. Kuna kajiko kako pale au kajiko, umeona kuna tu vyombo na kajiko na kandoo. So I'm talking like this kwa sababu tuko hapa na mwenye nyumba, wache mwenyewe atuelezee ana feel aje na anaendelea aje kwa sasa. Corrine, karibu.
Hello guys. Saseni. So Kito leo amekuja kunitembelea. Thank you. And so nilikuwa nataka tu muone the work of your hands.
Your hands, yeah.
Yeah. And nashukuru sana. I'm really really grateful for all this. Imagine hata ungeniambia Tuesday, like jana ningelala kwangu, like singeamini.
Yeah.
So nashukuru sana to everyone out there. May you be blessed. May your house be filled with grace.
Sasa nikuulize maswali, sasa mimi niko hapa kuuliza maswali. Sasa hizi una feel aje Corrine? Ndio mimi tuongee na watu. Sasa una feel aje?
Well, say na feel vizuri. I'm happy.
Yeah.
Yeah, because of you guys. Kito's family. Yeah, nashukuru sana.
Sasa hata mimi niongee. We normally sisi tunaambia watu wa Kito TV, Smart KE TV. Tunajuanga nyinyi waaminifu. Ndio nasemanga mjawahi niacha na mjawahi acha watu wangu. Cause sipendi kujisifu kwa watu nikisema niko na watu, niko na watu watatusaidia na watu hawasaidii. Do you see that saa hii sasa Corrine ako na home. Sasa Corrine ako na kwake, hapa ni kwake. Tusiangalie mazingira anakaa, so cause we have to start explaining. Aka kiti nimeomba hapa kajirani ndo nikalie, ako na majirani hapa nje. So aka kiti nimeomba kajirani ndo nikalie, but on this house we only managed kupata hizi mitungi tatu za maji, tukamanage kupata besheni sababu ilikuwa nyumba yenye ameingia jana. Ukiangalia hapa hii ni kitu ya kuweka takataka. That is the ndoo na besheni ya kuosha vyombo.
Hapo hivyo director, na tulimanage kupata na kale kajiko na tule tusufuria tuwili. Ukiangalia hapa hivi tuko tuna curtain moja hii ya mlango na curtain ya dirisha iko kwa upande ule wa director, nyuma ya director. Tulimanage tu kupata hizo curtain mbili peke yake kwa sababu uwezo wetu ulifika hapo. Ukiangalia on this side, sasa director, sasa zoom, sasa zunguka, zungusha watu waone, mafans waone. Amekalia mattress, sitadanganya, hii mattress tulinunua second hand.
Yeah.
Tulibuy ikiwa second hand. So na hapa chini kuna vitu tumeweka. Unaona ukiingiza mguu hivi kuna kishimo. Unaona nikiingiza mguu kuna kishimo huko ndani. Yani kuna vitu tumejaribu kupanga hapo chini.
Kaa like
Ya, kuna vitu tumejaribu kupanga hapo chini ndo asipatwe na ile unyevu. Yani it's like baridi, eh?
huku alafu tena kuna
Yani ile baridi ndo isifikie hiyo. So tumejaribu kumpangia tu hapo chini, kuna mambao mbao tumeweka hapo kwa sababu hatujakuwa na uwezo wa kupata kitanda, si ndio? Another hapa ameweka weka vitu zake, kuna kitu chakula tuko kwa hiyo box na hapo tuna manguo hapo hivyo. So tukiwa hapa hivi tuko kwa nyumba ya Corrine, sitasema nyumba iko wapi, but hii nyumba tulimanage kuilipa 4000. So tulilipa rent ya miezi 2 na tukalipa na deposit. So the money tulitumia hapa hiyo ilikuwa 12,000. Si ni ukweli?
yeah.
Miezi 2 na hiyo ni nini 12,000. Hata hujalipa token, si ndio? Token juu hakuna stima, si ndio? Ama ina nini? Mbona stima haiwaki? Oh, haijalipa token bado. So kumaanisha bado hii nyumba yaani anahitaji usaidizi bado, kama hata mtamchangamkia hata apate tu curtain ya hapa. Alafu another thing maybe hata bed juu sasa hajapata job bado, bado chakula kwa mikono yangu, na bado kama still unaweza support kwa chakula, my number is on the screen here. Apart from huyu mama wa nani atu support, huyu mama wa wapi, huyu mama wa Mwea, mama Mwea tutumie mchele yenye iko hapa hivi, tangu atusupport na hiyo mchele hatujapata, maybe mtu mwingine ametusupport na kitu kingine, ama na wale walisimama na sisi kwa ule upande wa kutumatuma ka kitu, kutumatuma ka kitu. So when you ukipiga hesabu vizuri kwa hii nyumba tumespend almost 20,000, si ndio? Almost 20. Sababu nyumba peke yake ni 12,000.
Mattress.
Mattress tulinunua 4K, ni second hand. Hii mattress ni second hand. 12 plus 4000 ikaingia 16. 16 ukiwekaweka hizi mitungi za maji ni so, besheni, ndoo, jiko, sufuria, carpet, hizi curtains zilitoka punch. Yaani ukipiga hesabu itaingia like 2000 na 20,000 na kakitu. So pia sisi hatuko fiti vile.
Mattress tulichukua na 55.
Juu ni kubwa, ilikuwa 55. Ni mattress kubwa. Ni ya nini, ni kubwa. Ya 5 by 6.
5 by 6.
Ni 5 by 6. Hiyo ndo tulimanage kupata juu hiyo ndo tulipata kwa upande wa nini? Kwenye walikuwa wanauza huko juu ilikuwa pia ni late. So my people, let's come here then we support. Naitwa nani? Corrine. But if you have something pia kuongea, yeah. Corrine, sasa ongea tu na watu vizuri kwenye mambo venye iko. Ama before that acha nikuulize before ongea na mambo, acha nikukaribie. Corrine, saa hizi usikie maybe akina Dani wanakuhitaji. Unaweza rudi kwa akina Dani?
Pana. Like I said, when nilisema, sisi I've changed my mind about everything.
Kivipi sasa tuelezee?
So mimi, I just want to live my life in peace. Peke yangu, sitaki hizo ma energy tena, like let me just nikae tu peke yangu tu for now.
For now. Cause mimi sijapigiwa simu na mtu yote kutoka kwa upande wa akina Dani, maybe anataka huyu, cause pia mimi niliwastopisha. So kama anasema pia yako comfortable kukaa peke yake ni sawa. So maybe plans gani uko nazo wewe mwenyewe? Shika tu jiongelee.
Well, saizi plans zenye niko nazo, like nataka nipate job. Actually, I'm really grateful for all this cause hata siamini, unajua tena sijaishi peke yangu.
Hujaishi peke yako.
So hii ni journey yenye like nimeanza na nyinyi and I just hope for the best and saizi ni kazi tu ndio shida, but I'm looking up to it, like natafuta tafuta. So even if uko hapo hivo and like I said, I cook, napika, so unaweza niita ama kama we ni caterer unaweza niita nikuje nikufanyie like hizo ma events zenye unakuanga nazo, uni invite, I become one of your Naelewa?
Sasa unapika sasa. Yeah.
Eh.
So,
Actually, I'm really guy, hata sijui, hata nothing can explain my excitement. Aki, nimefurahia and I'm just grateful to every one of you and to God pia.
To any one of us. So mimi ndasimama na wale watu waliosimama na mimi na wale walipiga simu. Kuna madam anajiita Mary. Mary sijui alisema anatoka US ama anatoka London. Kuna Mary, kuna watu wengi walipiga simu. Kuna there's our friend from Kisii.
Eunice.
Kuna Eunice, kuna Eunice ako hapa nini? Eunice ako hapa Pipeline. Eunice najua anatoka hapa Pipeline. Tuko na nani mwingine? Tuko na watu walisimama na sisi wenye walituma kitu, walisimama watu wote. Si mimi sitasema eti ni mention mtu. Kama tu you contributed, you watched, you commented, you yani kila kitu, hata kama uli comment with the word, kama uli contribute kitu, by that we really appreciate na we thank. Lakini kumbuka bado kuna vitu hatujafanyia Corrine. Tumchangamkie tu apate kitanda. Hata kama unaweza nunua tu kitanda, kitanda inakuanga tu 6 to 7000, si ndio?
Sijui.
Kitanda iko tu hapo. Mtu tu mwenye atamnunulia kitanda, mbaye curtain hapa. 1 2 3 hivi, hii nyumba ni ka single tu kadogo hivi, sita mention tuko wapi. Lakini tume travel tukakuja hadi kwa Corrine. So kumaanisha yani sitasema tuko wapi kwa sababu ya security purposes, lakini tuko ndani ya nyumba. Ndani ya nyumba ya Corrine. Hata tukitaka kushuti ati nje ya gate ama nje ya mlango, tuko ndani juu hakuna mtu atajua mlango location tuko wapi. Si ni kweli? So people, we appreciate na bado tunawahitaji. So sijui kama leo director wangu anataka kuongea ama director uongei leo ama wasikie tu sauti.
Siongei leo.
Utaongea siku gani?
Nitaongea leo leo baadaye. Si saa hii. Si saa hii.
So my people, mimi nimesema thank you. Mimi sioni kama niko na kitu ingine ya kuongea. Maybe Corrine sikufungie nje, maybe kuna kitu ingine ya kuongea.
Mi kenye naweza taka tu kusema ni hata I can repeat this like a million, a million times.
Fungie nje maybe.
Nashukuru sana to every one of you. I'm really grateful for the help that mumenipea and watu kaa kina Mary, Eunice, there's alikuwa anaitwaje Lydia ama nimesahau jina.
Wagani? Wako wengi wewe siwakumbukangi majina.
Yeah. Yeah, and there's also another guy from US mwenye I'm grateful to you too pia, and muendelee tu kunishikilia tu mkono, your prayers pia zinanisaidia pia. Yeah, saizi ni kazi tu. And Kito, wacha nikupikie chai at least. Yeah, usikuje kwangu alafu tena utoke tu.
Leo tunakunywa chai hapa. Leo nimeambiwa nisikuje kwa Corrine na nitoke kukula hapa.
Yeah.
Leo tunakunywa chai hapa na mimi ndo nanunua mkate. Tukunywe tu mkate. Situmiangi maziwa. Sasa mwenye anatumia maziwa atatoa maziwa, si ndio? Mwenye anakunywanga maziwa atakunywa maziwa. Lakini mimi niko hapa na hii pesa. Sijui uendee mkate na maziwa, si ndio? Ndio Marcus?
Iko sawa.
Aendee mkate na maziwa.
Aendea mkate na maziwa.
Hii utaenda uchukue pale mkate na maziwa, si ndio? Itatosha? Ama haitoshi?
Itatosha.
Itatosha mkate na maziwa?
Sikunywangi maziwa, so
Mnaendea tu maziwa, tusikule sana, endea mkate na maziwa. Wenye mnakunywa maziwa si wewe tu na huyu. Lakini madirekta hawakulangi.
Hawapendi kukula.
Si ati hawapendi, yani wao si tukikula wanaendelea kurekod. Unaona? Sasa wakipata tu, wakimalizana na kamera wakuja tumemaliza kukula pia ni sawa. Lakini kama imebaki na wanakula, lakini si rahisi wakule. So, hey, my people, mimi nimesema thank you, sitaki maybe kuwapigia kelele sana nilikuwa nawachosha. I think Corrine hiyo utaendea nini? Endea maziwa, hata unaendea tu maziwa na si tuna appreciate. So Corrine still needs you. Still needs you kwa upande wa maybe kitanda, kuna vitu ndogo ndogo hajafanya, chakula. Tuseme tu kwa upande wa chakula hana chakula, si ndio?
Yes.
Chakula ndo hana na saa hajaweza. So kama tu hata unaweza nunua tu chakula ama hata unaweza tu maybe mbaye kitanda ama gas. By that hana gas, anatumia jiko. Nilikuwa nimesahau. Anatumia jiko direct, hata hiyo, waonyeshe jiko.
Sasa nionyeshe jiko.
Hata makaa. Najua jiko before ishike moto, before nini. Ya, sasa anatumia tu jiko. Umeona? So hiyo jiko ndio iko tu hapa kwa Corrine. Na mmeweka nini kwa jiko tena? Hata pia nyinyi mnanishangaza. Mnaweka nini kwa karatasi tena kwa jiko, kwa sufuria yenyewe? Hey, direct. Nataka kuchoma mambo yenyewe huko. So kama mtu atasimama naye aseme tu anaweza mnunulia jiko, gas, mwingine asema anamnunulia mattress, We will still be appreciated. Tunataka tuangalie Corrine simu. I think she will be communicating to you maybe direct. Tulisema hakuna haja tukimbilie simu. By the way, kuna madam alisema atakubuyia simu. Ni huyo Mary?
Huyo wa London.
Alikuwa anaitwa nani?
Sijui Mary hata.
Alisema by Monday ama Tuesday?
Tuesday.
Leo.
Leo. But we said utamcall Wednesday.
Alikuwa anaitwa nani?
Hata mimi mwenyewe nimesahau jina.
Dani aliandika kwa nini mahali?
I guess ni Mary. Margaret. Margaret, Mary, I don't know.
Nini alisema atatuma kitu ya simu, na kama unawatch hii video, Madam Margaret, call me. Alisema anaitwa Mary ama Margaret, si Mary.
Margaret.
Si Mary, Margaret. I think ni Margaret ama ni Mary.
Yeah.
Si Mary, alikuwa Margaret. Madam Mary hapana. So you promised us manze kununulia Corrine kasimu na vitu zingine. My number is on the screen there. Do something manze. Ndo pia aweze kuwa communicate, aweze kuwaongelesha yeye mwenyewe, muweze kujua anaendelea aje na hali yake iko namna gani. So now we are here na hatutaki tuongee mambo mengi, na tunataka tukunywe chai hapa kwa Corrine. Tukimaliza kukunywa chai tuone mambo iko namna gani. But remember hii video hatuja upload masaa ya chai. Imerekodiwa masaa ya chai. So ita-uploadiwa baadaye. Si ndio director?
Yes.
So ile masaa utawatch, just pair with us. Lakini huyu tafadhali ndaangalia namba kwa hii simu. Mbona siku ningeandika tu hapo ni nini na sijamkumbuka vizuri, but kama hiyo namba sijaikumbuka yani. But kama una to watch na you promised maybe kasimu, just call us on 07. Uko na namba yangu, siwezi kuambia at call us, but kwa wale wenye naweza support, namba iko kwa screen hapa. Nifunge ama
Mi hadi, mi nashukuru tu kwa all this. It means a lot to me.
Yeah.
And Kito, thank you kwa kuni visit.
But kitu mimi naweza kuambia Corrine, nisiwahi kupata na stories za akina Dani tena. Unless otherwise sasa tuseme sasa maybe kitu imetokea, ndio maybe mimi naweza nikichungulia nione, nikichungulia. Nikifanya uchunguzi wangu nione unaweza hitajika pale ni sawa. But kama hauhitajiki for now, sitaki kusikia stories za akina Dani hapa. Sitaki kusikia stories za huyo mama hapa. In case yani kama kuna kitu yenye itakuhusu pale. Lakini sasa nimesikia tu wamekuita mahali, mumefanya aje, unaniambia oh, pigia Dani simu, pigia mama Dani simu, mimi nataka you quit hiyo kitu. Juu nikisikia sasa unaongea na hizo vitu tutakosana na wewe pia, mimi nitakuchukia. Na unajua mimi nikikuchukia watu wangu wamekuchukia, unaona? Juu hata pia sasa wao wakisikia unaongea na akina Dani, they will beat on you kabisa. So unaona ule mwingine mwenye alitusupport first day. Akasikia ati ule siku ulikuwa umepatikana pale huko 45. Akasikia tukitaka alinipigia simu akasema hata I wish singe support. Mbona kama unaochi ndugu yangu ulisema, ulinipigia simu na ukasema I wish, cause alisikia tena ukisema unataka kuongea na nani? Na Dan na mama Dan. You see, so let's be here na wewe mwenyewe ujielewe. Kama watakusimamia 1 2 3, kama chakula utapata ya mwezi mmoja ama miezi mbili before uendelee na kazi yako, be you. Yaani usikuwe na mind yao. Wa delete kwa akili yako, ni kama hujai waona, ni kama hawajui. Focus with your thing, juana na mimba yako venye inaendelea, focus with your life. Si ni ukweli? Yeah, my people, mimi sina lingine, mimi nimesema thank you. Whichever time you are watching here at Kito Smart KE TV, if you want to send a support, my number is on the screen here. If you want also to say a comment, advice or what, just on comment section iko on always, nimeturn on. Unaweza comment kenye unataka, unaweza support pia venye unataka, unaweza tupea advice, unaweza tupea recommendation. Now we are here at Corrine's place, na pia sisi tumeappreciate, tumesema thank you. Wherever you are manze, Mungu azidi kuwabariki na azidi kuwarudishia kile kenye mtu ametoa kidogo. Wale wali promise manze, na wakumbuka hao niliandika chini. Kina Nelson, kina au kitabu iko au tuliandika chini wale wali promise. Na kama uli promise na bado umepata, just send it to my number, tuta support Corrine. Cause since that day mpaka saa hii sijaona kama kuna mtu amesupport tena. Mimi naongeanga ukweli. Since hiyo siku tutoke live, sijaona kama kuna mtu tena amesupport akasema kitu nimesupport hii, wacha hiyo iende kwa Corrine, wacha hiyo hakuna, since tutoke live. So mimi nimesema thank you whichever time you are watching. Tukutane next time. Bye bye and peace.